FC na bodi nzima. Tulifanya tathmini kubwa sana baada ya kumalizana na kocha wetu alokuwepo wakati ule, lakini timu ilikuwa chini ya makocha wawili, Abdul Mingange pamoja na Idi Cheche. Tulifanya tathmini ndefu ambayo hata nyinyi wenyewe waandishi kila mara mlikuwa mkiuliza, hatukutaka kukurupuka. Tulikuwa tunatumia muda mrefu kutafakari, lakini mwisho wa siku tukaja na jibu moja, wote kama uongozi tukamchagua Mr. Etienne kwa sababu kwa kuangalia ile profile yake, yeye amekuwa kocha hapa, ana experience kwanza za Tanzania, kashapita kwenye vilabu viwili, lakini pia ana experience ya Afrika, ameshafundisha Burundi, Vitalo, pia ana experience ya mashindano ya kimataifa sababu alishaifikisha Vitalo kwenye group stage mwaka 2016. Kwa hiyo tumeangalia vigezo vingi na pia tumeona kuna kitu ambacho kinaendana kwenye philosophy yake, inaendana na timu yetu, kwa sababu ni mtu ambaye anachanganya vijana na experience. Kwa hiyo tumeona kuna kitu kinaelekeana na sisi. Mwisho wa siku tumefikia mwafaka baina sisi na yeye, na kama mnavyoona hapa leo tumekamilisha. Kikubwa sisi uongozi, hasa mimi binafsi, namtakia mafanikio mema na ushirikiano mzuri baina yake yeye na sisi.
Target, nasema target yenu, yani mwalimu mnataka kitu gani ambacho mmewekeana malengo?
Hivyo vitu vyote viko ndani ya mkataba, lakini kikubwa sisi kama msimu ulioisha tulikuwa sisi kila kitu tunakipa priority. Hata Mapinduzi Cup sisi tunaambiwa ni kama bonanza, lakini sisi kwetu sisi ni kombe linaingia kwenye kabati letu. Kwa hiyo sisi mashindano yote kwanza tunaenda kutetea Kagame Cup, tunakuja kwenye ligi, FA Cup na pia tuko kwenye shirikisho. Kwa hiyo vikombe vyote sisi tunavipa first priority. Kwa hiyo yeye ndo anajua mwenyewe makubaliano yetu katika sisi na wao, lakini kwenye shirikisho hata mimi nilikuwa nikiulizwa huko kabla hapa siku mbili tatu baada ya sisi kuqualify, sisi hatuendi kushiriki kwa sababu tumeshashiriki kama mara mbili mara tatu. Kwa hiyo safari hii sisi tunaenda kushindana. Kwa hiyo tuna goal zetu ambazo sisi kama klabu tumejiwekea na kocha mwenyewe tumeshamwambia, kwa hiyo mwenyewe analifahamu. Hatuendi kushiriki, tunaenda kushindana.
Samahani kidogo. Japo unaniruhusu mwalimu.
Nimesema kama msimu uliopita sisi vikombe vyote tunavipa first priority. Mwaka jana.
Kitu cha kwanza ni uliniuliza kuhusu mikakati au mipango ninayo kuendeleza philosophy au nini. Kiujumla naweza kujibu kama siji kubadilisha wala kufanya zaidi ya kile ambacho kimeanzishwa na wale walikuwa, sio only hao walikuwepo. Azam ni timu imechukua na muda imeanza, kwa hiyo kuna kazi imefanyika tangu mwanzo. Kwa hiyo mimi nina jukumu la kuja kuendeleza na kuboresha zaidi kile ambacho kimewekwa pale. Ingine ni kama sisi tunafahamu Azam ni academy, ina vijana wengi ambao wamepitia Azam na wamefikia mbali, na hata sasa wanaendelea, kuna vijana wengi wapo pale. Kwa hiyo ni jukumu tena la kwangu kuwa lazima niweke mkono, nijaribu kupandisha na niwezeshe vijana waliopo ili wafikie hadi kuonekana hadi kufika timu kubwa. Kwa hiyo ni kazi ambayo endelevu, na ndio sababu unaona hata mkataba wangu nilichukua wa miaka miwili, kwa sababu sio kazi fupi, itakuwa ni kazi inaendelea. Lazima tuendelee kupatia nafasi vijana ambao wapo kwenye Azam na wengine ambao tunahisi kuwa wana vipaji haswa wenye wapo kwenye nchi kwanza.
Asante. Mwingine?
Nakushukuru kwanza kwa kuona umelitambua hilo. Pressure sio Azam TV, pressure kwa kila mwalimu, pressure kwa kila mwandishi wa habari, pressure kwa kila mtu yote maisha, lazima uwe na pressure ili upate mafanikio. Kwa hiyo pressure ni maisha ya kila siku na kila mtu. Kama huna pressure unaenda nyumbani unalala. Tambua hilo kuwa ni tunapatia nafasi vijana. Swali ningeuliza, wameweza hao vijana au hawakuweza? Mashindano ya kimataifa na ya ligi yote ni miguuni ile ile, hakuna tofauti. The only difference ni hiyo confidence, kuamini na kucheza. Na afu pia mpira wa kisasa ni wa vijana, wote waliopo ni vijana. Kwa hiyo msiwe na shida na tatizo lolote, wana expose na wana uwezo wa kufikia kwa hiyo malengo mengine. Ningependa.
Kukushauri kwanza, kocha kuhama klabu sio mpaka ameshindana. Guardiola kwa nini alitoka Barcelona?
Ana sababu zake.
Kwa nini alitoka Bayern? Hiyo kuondoka klabu unaenda nyingine ni jambo la kawaida kwenye football. Sema nichukue nafasi kushukuru uongozi wa KMC, pia nao kazi vizuri, nawashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo nina imani tena na naamini kuwa hata huku tutaendelea kile ambacho tulianza kufanya, kwa sababu uwezo upo na tuna imani na tunajua Mungu atatuwezesha. Kwanza ni sehemu kote mimi nilipita sijawahi kuwa na mchezaji ambao tegemeo, kwa sababu na rely on a team not than a player. Sijawahi kuwa na mchezaji tegemeo, nategemea timu kwa sababu sijawahi kupanga mchezaji mmoja peke yangu. Na ukiangalia vizuri kuna mechi nyingi hachezi, wanacheza mwingine. Kwa hiyo kwangu kila mchezaji ni tegemeo, kwa hiyo sidipendi kwa mchezaji mmoja. Nadhani hujaangalia CV yangu wala vyeti vyangu. Nina high degree level ya ufundishaji wa makipa. Nimefanya kozi ya makipa high level, nimefanya kozi kwa high level ya kocha wa viungo na nimefanya kocha wote. Kwa hiyo usiwe na shida, najua system kila sehemu yote na uwezo wa kufundisha, ila sio wa kufundisha peke yake. Nina uwezo wa kuteua vijana wa watu wengine na wapa, tuna share what they want, na imani huwa tunafanya. Kwa hiyo swala la staff sijui kuwa msaidizi, hilo tutalijua huko mbele mbele. Kwa leo tubaki kufocus kwa utambulisho na kupokelewa kwenye club.
Makubaliano ambayo tumeshakubaliana naye ambayo yapo ndani ya mkataba wake. Kwa hiyo yeye mwenyewe akishaanza kazi kule kuna makocha, yeye mwenyewe ataangalia, atampendekeza, ataamua mwenyewe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.